Message kwa bafana yangu ni kuwaambia kama mimi nawapendaka sana, na njo maana mimi narudia tena kuwaona. Juu na wengine biko wanakimbia kimbia biko mbali, lakini nasema hapana, acha nirudie nione watoto yangu juu njo wananijenga nikuwe mimi.
Rapa Afande Ready atua mjini Bukavu kupitia bandari ya Emmanuel, na nikuelezee tu ya kwamba mpendwa msikilizaji, ilikuwa ni mamia ya mafans ambao walikuja kumpokea, na ikiwemo pia wachekeshaji kama Rajaja na wengine Pilipili na watu wengine ambao walikuja pale ili kumpokea. Vilevile nikuelezee tu ya kwamba Afande Ready kazungumza kwamba akuje kuachia show mbili za maana, maana yake niseme ya kwamba anakuja ichimbua, na watu wengine wanakuwa wanasema anarudi nyumbani kwa kishindo. Na izungumzie tu kwamba akazungumza kwamba ebane atakuwa na show mbili. Show ya kwanza inakuwa ni tarehe 14, maana yake le 14 Septembre 2025, hiyo itakuwa Kavumu kunako Paradis des Stars, maana yake niseme dimanche ambayo inakuja hapa. Vile vile atakuwa na show ya pili ambayo itakuwa le 28 Septembre 2025, ambayo vile vile inakuja itakuwa ku terrain ya ISP EDAP ISP Bukavu, ambayo vile vile inakuwa inakuja. Sasa kama yeye kazungumza, mimi ni nani nipinge? Msikilize kwanza Afande Ready, watu tunarudia ili kuchambua mambo mengi zaidi.
Ziko nyingi, ziko mingi, lakini wa mingi wananiambia tu mimi na wamanke. Na ile kuniambia mimi na wamanke na mimi kanigusa, nasema hata ifo nirudie tu.
Leo ni kampuni ya kinywaji ya OD 21 imekuleta mjini Bukavu.
Ndio.
Huenda baada ya kampuni ya 21 imekuleta Bukavu, unaweza kuwa na neno gani? Maana imekutoa mahali ambapo ulikuwa na utaenda kuperform maeneo ya Kavumu, unaweza kuwa na message gani mzuri ya kuambia?
Message naweza kuwa nayo ni upendo tu. Maana kutoka mahali nilikuwa nakuya hapa ni upendo, maana ni mbali sana. Ni mbali matransport wa mrefu.
Umeshawahi kutumia hiyo kinywaji? Unakuwa siku ngapi wewe umeshagawahi kuitumia?
Sinaona ndio mimi nakuja sasa.
Haujawahi kuitumia?
Bo, sijui itaomba sana mipango. Jumi Bukavu ndio kwa nyumba, na kisi wanasema huko hivi.
Natumai tutakuwa na time kuzungumza sana.
Ndio.
Lakini tukituambia kwanza neno gani unaweza kuwa nao kwa mzee Fisto ambaye alihakikisha unarudia tena Bukavu?
Bwana, naweza ambia boss Fisto Mumbere Musule, jinsi watu wanamjua. Ni kusema tu kwanza merci tena sana na big up. Maana yeye ndio alinisoltea kaniambia pande batoto yako wanasema unabamanke vya mingi kuya. Sina yeye akisema mimi nakuyaga tu. Maana yake naweza sema asante sana kwa Fisto kunikutanisha tena na mashabiki wangu leo. Tukutane Kavumu.
Kama basi ulikuwa haujui, ni kampuni ya Maison aux Sources de Dieu ambayo kidogo inakuwa inaleta wasanii kutoka sehemu mbalimbali ambayo imeamua kurudisha Afande Ready Bukavu, na ukizingatia ilikuwa ni Siscoraggar na wasanii wengine kama Bigedent ambao wako wana perform kunako Espace Paradis des Stars Kavumu, na wakiwa na promote kinywaji inaitwa OD21. Kufikia hapa naitwa Richard Rajkan. Kufikia hapa tunakuwa tunapunguza kupitia interview yetu ya siku ya leo, na ushuhudie jinsi ilivyokuwa kwenye bandari ya Emmanuel.